Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama kawaida.
Kama kawaida sisi wana Yanga da Yanga African Sports Club hatujui kuwa na mbambamba. Yaani sisi ni watu wa full shangwe muda wote.
Full shangwe.
Full shangwe muda wote masaa 24. Kwa wazungu wanakuambia 10 to 24 hours.
24 hours.
24 hours.
Ni furaha kicheko.
Ni furaha. Yani mpaka inapitiliza. Na ndio maana mimi niliwaambia toka mwanzo, toka mwananchi naingia nikasema kwamba kwa walio na kisukari wasifike uwanjani kwa sababu watakuja kupata pressure, watakuja kuanguka. Na kama huna kisukari ukienda uwanjani unapata kisukari.
Kivipi wasije uwanjani?
Yani kwa sababu ujue unapokuwa na kisukari ukienda uwanjani kuiangalia Yanga kisukari kinaongezeka.
Shabiki wa Yanga au
Shabiki yani yoyote yule awe shabiki wa Yanga au ikiwa wa nini.
hata ukiwa wa Yanga.
Ukiangalia mechi ya Yanga kama una kisukari, kisukari kinaongezeka. Na kama ulikuwa huna kisukari, ukienda ukiangalia mechi ya Yanga moja ukienda kupima wanakuambia tayari kisukari kishaanza kunyemelea. Yaani vile vinyemelea vya kisukari vinaanza kutokea. Ukiangalia mechi ya pili inaanza kufika robo robo hivi. Ukiangalia mechi ya tatu, sasa hivi tuliangalia mechi zote hizi hapa tayari tuna kisukari. Ukienda kunipima hapa na kisukari zaidi ya 80.
Hicho kisukari kinaitwa nini? Maana kisukari tunajua ni ugonjwa.
Sasa ndio maana nakwambia hicho kisukari kinaletwa na Gamondi. Hicho kisukari kinaletwa na Gamondi.
Kwa nini kije kisukari?
Kwa sababu gani? Burudani unaipata sasa, unajua watu ujue katika maisha inabidi sasa sometime upate huzuni. Lakini sasa haipati huzuni. Yaani kila muda sisi tu ni furaha tu, ni furaha tu, ni furaha tu. Japokuwa sasa tunaongeza siku za kuishi. Ujue unapokuwa na furaha muda wote unaongeza siku za kuishi. Na unapokuwa huna furaha unapunguza siku za kuishi. Kwa hiyo sisi tunaongeza siku za kuishi japo kwamba kuna maradhi mengine tunayatafuta sasa. Yaani kisukari tunakitafuta. Tunakitafuta.
Mnakitafuta wenyewe wananchi.
Kwa sababu juzi kuamkia jana kuna rafiki yangu mmoja hivi. Wakati ndio goli limefungwa kule. Alikuwa yuko huku Tanzania. Kwa sababu nilipigiwa simu baada ya kufika mpakani. Yaani jamaa alivyoinuka tu kushangilia goli yuko kule Gongo la Mboto. Yaani hapo hapo mapigo ya moyo yakaanza kubadilika, shangaa mtu anashangaa mtu, ikabidi waambie bwana vipi, kwenda kumpiga kisukari kipo juu.
Yanga.
Yanga hiyo.
Yanga Raha zinazidi.
Yanga hiyo. Na ndio maana watu, alafu sometimes ndio maana watu wanahama kule wanakuja kuangalia mechi ya Yanga. Ili mradi hata kama wasipopata kisukari basi waongeze siku za kuishi.
Wanahama wapi?
Yaani sio wanahama, wanatoka majumbani kwao wanakuja kuiangalia Yanga. Kwa sababu kule Kigali kule mimi sikufichi. Yaani naongea kitu ambacho kipo dhahiri kabisa. Kama kuna mtu atabisha abishe. Kwenye gari yetu tulikuwa tumepanda, tulipanda na mashabiki wa Simba hawa Wametoa 150,000 Na wamevaa jezi alafu lakini sasa wakatupa masharti kwamba kwenye gari zipigwe nyimbo za Simba tu, walikuwa na flash yao.
wawili. Na wamevaa jezi.
Atakayebisha abishe. Tulikuwa yani wameshindwa kwenda Zambia, lakini wamesema tunaenda kuangalia burudani Kigali. Tumetoka pale walikuwa wako wawili kwenye gari yetu, sisi sijajua na gari zingine. Wakachukua flash ya Simba tukaweka kwenye basi. Kwa hiyo tukaendelea kukula magoma ya Simba.
Magoma ya Simba.
Tukayashuka pale magoma ya Simba, magoma ya Simba. Imefika dakika ya mwisho akasema kwamba jamani, sasa tayari sisi tumeenjoy kwa sababu tumeenda kuangalia burudani. Sisi hatutaki kufa na pressure, sisi tunataka kupata burudani, kuishi miaka mingi. Unajua unapotaka kuishi miaka mingi kuwa na furaha. Kwa hiyo wao wamehama kule kama walijua yani. Yaani umeenda kule Zambia, umetoka hapa Tanzania unaenda Zambia unarudi na majonzi. Alafu dakika ya mwisho unakuja unatamba kwenye vyombo vya habari. Sisi wana Simba, sisi tuendelee kumpa sijui nini golikipa wa yule. Alafu sasa mbaya zaidi nawapa siri leo. Wale wanasema na ukuta wa nini? Wale wanasema ukuta ni wa nini?
Ukuta wa chuma.
Kuna jina wanataja.
Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko. Sasa kama hamjui na kama hawajui, leo nawaambia ukuta wa Yeriko ndo ukuta ulikuwa mbovu kuliko maukuta yote.
Kwenye Biblia imeandikwa ukuta wa Yeriko.
Ndo kwenye ukuta wa Yeriko ndo ulikuwa mbovu, baada ya kujenga kuisha tu ndo yani ndani ya sekunde 30 umeanguka wote. Kwa wale wamejichagulia ule ukuta wa Yeriko kwa sababu kutokana na udhaifu wa ukuta wao, na ndio maana kwamba wameenda wapi kule, wamegongwa goli 2, wametoka 4-2, wameenda huko wapi kule, wamegongwa goli 2. Kwa ukuta kama
wamegongwa au wametoa sare.
Lakini sasa kulikuwa kama ukuta ni wa chuma, kama wa ukuta wa nini wa Lebanoni, ungekuwa kama wa Yanga, zile goli zingepatikana, watu wangekuwa wanajifunga. Katika maisha yako ya hapa karibuni, ulishakuona mchezaji wa Yanga yoyote beki anajifunga? Ulishakuona?
So mechi ya ligi, so mechi ya kimataifa, kuachana na Ninja. Yaani tukiachana na Ninja ambaye alikuwa anajifunga. Ukiachana na Ninja, kuna mchezaji yote beki ulishawahi kuona akajifunga Yanga? Lakini waulize Inonga. Waulize Inonga pale ilikuwaje pale Kigali, pale wapi pale eti Kigali. Kigali inawapa sifa. Hapo Zambia hapo. Ambapo alienda kwa nani, wameenda na basi moja na Costa moja anaifanya ameenda na mashabiki kuja kuonyesha kamera, kila mmoja katawanyika huko katawanyika huko katawanyika huko. Lakini sisi kule kwetu Kigali kule, yani tulikuwa tumejaa, tumeshonana. Tumeshonana, yani mpaka tunashindwa hata tukae wapi. Mpaka nani rais wa kule akasemaje, akasema jamani wananchi, mbona mnataka kuniulia wananchi wangu?
Sasa
Kwa sababu watu walishindwa kukaa manyumbani kwao, watu wanakuja kuiangalia Yanga.
Mashuka bado mechi ya marudiano bwana. Unajinasibu sana. Kumbuka mtarudiana nao.
Nisikilize nikwambie. Nilishaongea toka mechi ya kwanza. Nikasema hivi, hawa El Merreikh, kama unakumbuka, kama ushai kukutana na mimi nikaongea hii kauli, nenda kairudie. Nilishai kuongea hivi kwamba hawa El Merreikh tayari tumeshawatoa. Sisi tunachokiomba ni CAF kutuambia kwamba kwenye makundi tunaanza na nani. Kama ulishai kukumbana na mimi nikakwambia hilo neno, nenda kaangalia kwenye rekodi zako, kaitafuta hiyo clip, unaweza kuipata, unaweza ukairusha. Nilishawaambia El Merreikh mapema kabisa kwamba hawa watu mimi nikiangalia kwenye darubini yangu, so mimi natumia darubini. Sema hujabahatika kuja nyumbani. Waliobahatika kuja nyumbani wanajua kwamba mimi yani ndo wanajua kwamba mimi kwa yani mimi naishi vipi nyumbani kwangu.
Kuna sehemu unachungulia.
Waliobahatika kufika. Mimi na darubini. Kwa kila baada ya mechi hasa za kimataifa, hizi zingine hizi hapa najua tu kwamba chapa ilale. Ila zile lazima kwamba niangalie kwamba niangalie. Hapo nikishaona kwamba sasa inakuwaje, nasema sasa hapa tayari.
Hapa vipi?
Kwa
Hebu tuchungulie kidogo mechi ya marudiano itakuwaje? Kwa sababu tumekuzoea mara nyingi huwa unachungulia, unatupa vitu vinakuwa hivyo. Mechi ya marudiano kati ya Yanga Africans na El Merreikh katika dimba la Azam Complex. Mchungulia kidogo, unaona kitu gani?
sasa kabla sijachungulia, kwa sababu bado siku ni nyingi. Ujue mimi huwa napenda kutoa baada ya siku tatu mbele. Yaani baki siku tatu. Kwa sasa hivi naweza nikakwambia goli tatu, alafu kumbe zikaja zikawa moja. Au naweza nikakwambia goli tano, au dakika ya mwisho zikawa sita. Ukasema huyu aliniongopea. Unakumbuka ile siku nimemtabiria Max? Unakumbuka? Nilisema kwamba siku ya leo ni siku ya Max kwa sababu kila mmoja aliyekuja kafanyeje? Kachomekea. Kwa atakachokifanya humu uwanjani itakuwa ni maajabu. Goli la kwanza litatoka kwake na goli la mwisho la ushindi litatoka kwake, na ikawa hivyo. So sasa kwamba ambayo natakiwa nioje ili swali lako la utabiri. Na ndio maana nasema nakuja kwa sababu ya nini kimataifa, kwa sababu ile siku ya tarehe 10 ndo kuna mchezaji atakayeteuliwa kwamba leo ndo siku yake. Yaani siku atakayochaguliwa mchezaji kwamba leo ndo siku yake. Yaani ndio atakwambia kwamba leo huyu mchezaji atafanya 1 2 3 1 2 3 1 2, atafanya hivi, anatafanya hivi, anatamaliza hivi. Ikifika ile siku. Lakini hii hapa mtu katoka na Mungu akaja hapa. Lakini japokuwa kwamba siwasemi vibaya, Mwenyezi Mungu awape nguvu ili wasije kusema kwamba sisi tumefanyaje. Awape nguvu, tupambane, mchezo uanze vizuri na uishe salama.
Hivi huwa unawatabiria hadi watani wako? Huwa unachungulia?
Sasa wale pale huwa nawatabiria, japokuwa kwamba wameenda kule, ila japokuwa nilisema wanaenda kufungwa goli mbili, sema wakazisawazisha. Ila goli mbili nilizisema mapema kabisa. Ila sema sasa na wenyewe wakacheza upumbavu wakazisawazisha. Ila sasa hawa kwa Tanzania nitatabiri mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11.
Ambayo ya Simba na Yanga.
Ndio nitakayoitabiri. Hiyo ndio nimeweka kwa ajili ya utabiri wa Tanzania. Za kimataifa tayari nishatabiri na nitaendelea kutabiri. Kwa hiyo hii hapa ya Tanzania hapa, japokuwa kwamba ya Rwanda nilitabiri lakini sikutoka kwenye vyombo vya habari. Ila isipokuwa kwamba wananchi wenzangu walinifuata. Bwana leo vipi? Nikamwambia leo mechi ni hivi na hivi. Waliokuwa wanajua walijua. Kasema leo mechi ni goli mbili. Atakayefunga nasema sasa hivi sitaji wafungaji. Kwa sababu ukitaja mchezaji dakika ya mwisho inakuja kuwa zahama kwako baadaye. Kwa sababu kile kipindi nimepata tabu sana.
Ulisumbuliwa sana.
Yaani nilitafutwa na watu wasiojulikana. Sasa sitaki kutafutwa na tena na watu wasiojulikana. Nataka kwamba mimi nikae kwa amani,
Kwa hiyo kila baada ya kutabiri ni kwamba kila mtu alitaka ajue wewe una kitu gani. Mbona
ajue mimi na kitu gani. Sasa sijajua walokuja walikuja kwa lengo hilo au walikuja kwa lengo lingine. Kwa sababu mtu anapokufuata usiku alafu asemi shida yake, kwa sababu kwamba mimi napokuja, ndio maana mimi napokuja kwako kukuulizia lazima niseme bwana jamani huyu namtafutia kwa sababu moja mitatu.
Mambo ya wewe mtaalamu, mzee wa mambo.
Nitakapokuja kukuulizia afu nikiondoka bila jibu, lazima watu watie mashaka, bwana atakapokupigia simu bwana Kuna watu wamembona, kuna mtu amekuja kutafuta hapa, lakini tumemuuliza hajasema anachokutafutia. Kama kuna kitu umekifanya lazima uwe na wasiwasi kwamba labda huyu mtu atatafuta kwa jambo hili. Kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo na maana sasa hivi hata nikitabiri
Kidogo tugusie hii mechi ya Namungo leo. Umesema kidogo hebu tuifanye hii kama nani hii unachungulia nini hii mechi ya leo?
Mechi ya leo tulikuwa yani mpaka dakika tumepanga kumpiga goli 3 Namungo.
Namungo.
Ila sema sasa kinachokuja kuleta jeuri, kazi analeta jeuri, anajifanya anatujua sana. Umeona? Ukitaka kupambana na Yanga, muheshimu Yanga. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja hivi wa Simba alishawahi kuongea. Akasema hivi, sikumbuki ni nani jina limenisahau. Akasema hivi, unapotaka kupambana na Yanga, ukitaka kumfunga muheshimu. Ila usipomheshimu anakufunga kwa vyovyote vile. Akataja na sababu, akasema kwamba wakati tunapambana nao tulishawahi kupewa vitu kama unga unga hivi tukashika mkononi, kwamba utakapo kila mchezaji kapewa, alafu kwamba utakapokuwa unacheza naye unamrushia ule upupu ule, alafu atakapomrushia upupu goli akitaka kunalisha atakuwa anajikuna, na maana sahau mpira. Akasema tulifanya hivyo, lakini na walitufunga vile vile. Yaani watu wameingia na upupu uwanjani, lakini na bado wamefungwa kwa sababu hawajaingia na heshima. Yanga ukitaka umfunge muheshimu, lakini ukimletea dharau,
Kwa hiyo leo tutegemee tatu au kuna zaidi utazioga.
utaoga, yaani ndo nasema hivi goli zilikuwa ni 3, ila sema kwa sababu ameleta jeuri, Gamondi amepata na hasira.
Zimeongezeka.
Kwa hiyo ile jukumu lingine la magoli mengine namwachia Gamondi.
Bwana mzee wewe, shukrani sana. Tusikilizie kitu ambacho umekitoa leo. Bwana mzee wangu, asante. Nadhani baada ya mchezo tutakutana.
Haina shida.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Poa poa.